Dabi ya Tandika imetamatika katika uwanja huu wa Tandika Mabatini baada ya kuzikutanisha timu ya Tandika Combine na timu ya Damu ya Simba zote za hapa Tandika. Mchezo huu ambao ni wa kumtafuta mshindi wa tatu katika fainali ya Mbande Cup, mzunguko uliokuwa ukichezwa katika uwanja wa Mbande. Lakini hata hivyo mshindi wa tatu ambaye ameibuka kuwa ni Tandika Combine. Mashabiki na baadhi ya viongozi na wachezaji wamezungumzia furaha yao ya kuibuka na kuwa washindi katika nafasi hii licha ya kwamba walikosa nafasi ya kwanza. Huyu hapa Ramadhani Mayanga.
Naitwa Hamisa Alfani Mayanga, ni mchezaji wa timu ya Combine. Na furaha sana kwa kufuzu mchezo wa fainali kwa kuchukua taji, na furaha ya kutosha sana, na furaha mno.
Hii ni fainali ambayo kombe lake linaitwaje?
Hili inaitwa Roger Cup.
Roger Cup. Mchezo wa leo ni mchezo wa fainali ama ni kutafuta mshindi wa tatu?
Hii ilitangazwa kama fainali kwa kutaka mashabiki kwa wingi ili watu waje watusapoti, lakini hii ilikuwa ni mshindi wa tatu kwa kweli.
Umepambana vya kutosha na timu tumeona, dakika 90 zimemalizika, mchezo dakika zikimalizika kwa kupata kutoka sare ya bila kufungana, mkaenda kwenye hatua ya matuta. Labda dakika 90 za mwamuzi, ni nini ama kitu gani ulichokiona kwa upande wa timu yako kuto kuweza kupata mabao kipindi ama vipindi vyote hivi viwili?
Ya kuangalia kipindi cha kwanza hatukuwahi kutengeneza nafasi kwa kweli, ila kwa kipindi cha pili tulitengeneza nafasi, ila finishing hawakuweza kuwa makini zaidi, ili wakatupatia pointi tatu muhimu katika dakika 90 au dakika 45 zilizofuata.
Kwa hiyo leo mnachukua zawadi yenu?
Nachukua zawadi bila wasiwasi, bila shaka, bila hofu ya mtu yeyote, tena na furaha ya kupitiliza sana.
Unawaeleza nini mashabiki wa Tandika Combine?
Nawaeleza kwamba hii ni Combine na huu uwanja ambao ndio tunafanya mazoezi ni uwanja special wa nyumbani, yaani hatuna pressure. Tulijua tangu mwanzo ya sababu tulifanya mazoezi, mwalimu alituonyesha mazoezi ya bidii kabisa kwa ajili ya huu mchezo wa leo. Maandalizi maandalizi makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika 100% ya kufuzu mchezo wa leo.
Kwa maana nyingine umekuja ukiwa una matokeo mfukoni.
Bila shaka.
Asante.